Naitwa Ndembi Tuma, ni mhandisi migodi kutoka Tume ya Madini, kituo cha Mwanza. Kwanza nipende kuelezea Tume ya Madini ni nini. Tume ya Madini ni miongoni mwa taasisi za Wizara ya Madini iliyoanzishwa kutokana na mabadiliko ya sheria ya mwaka 2010 yaliyofanyika mwaka 2017 na kuzalisha sheria ya madini sura 123, ambao kupitia kifungu cha 21 cha sheria ya madini kilitamka kuanzishwa kwa Tume ya Madini. Tume ya Madini ikapewa majukumu makubwa kupitia kifungu cha 22 cha sheria ya madini, ambao majukumu hayo ni pamoja na kuhakikisha utekelezaji wa sheria ya madini pamoja na kanuni zake. Utekelezaji wa sheria ya madini pamoja na kanuni zake. Kanuni za madini zinazosimamiwa pamoja na Tume ya Madini ikiwemo usalama mahala pa kazi, kwa maana usalama migodini, utunzaji wa mazingira, ukusanyaji wa maduhuli pamoja na kuelimisha wachimbaji. Hiyo ni baadhi tu ya kazi ambazo tume imepatiwa kutokana na kuanzishwa kwa sheria ya madini. Na leo kwenye maonyesho haya ya wiki ya madini ya wachimbaji wadogo katika viwanja hivi vya Rock City Mall, Tume ya Madini ina wajibu wa kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo. Ina wajibu wa kuwaelimisha shughuli na wajibu inaopaswa kufanya kwa wachimbaji wadogo, ikiwemo usalama na matumizi ya baruti. Na leo tumefanya mawasilisho kwenye session ambazo FEMATA imezipanga. Tume ya Madini imewasilisha na imetoa elimu juu ya matumizi ya baruti ambayo ni matumizi salama ya baruti. Imeelezea juu ya matumizi ya uhifadhi wa baruti ambao unazingatia sheria, kwa kuwashauri wachimbaji kwanza waweze kutathmini uwezo ama matumizi yao ya baruti kwa mwezi ama kwa wiki, ili waweze kutambua kwamba je, wanahitaji huduma gani wao ya baruti au kiasi gani cha baruti ambacho huhitaji kutoka kwenye migodi yao. Wakishatambua hilo, ndio tume itaweza kuwashauri kwamba kulingana na mahitaji yako ya baruti, wewe unapaswa kumiliki au kutengeneza bohari ama hifadhi ya baruti yenye uwezo wa kubeba baruti kadhaa, ambazo sasa faida zake zitampunguzia gharama kubwa ya kuweza kusafiri kufuata baruti eneo ambalo zinapatikana, pamoja na kufuata vibali vya usafirishaji wa baruti. Kwa maana baruti inamtaka mmiliki au mnunuzi wa baruti kuwa na kibali halali ambacho kimetolewa na mamlaka, na yule anayesafirisha anapaswa kuwa na leseni ya usafirishaji ama leseni ya ulipuaji wa baruti. Kwa hiyo kuepukana na hayo na mizunguko mirefu ya kufuata baruti, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta mgodi unapatikana kilomita 5 au zaidi ya kilomita 50 kutoka kwenye eneo la uhifadhi wa baruti. Kwa hiyo yeye mchimbaji akishatambua mahitaji yake ya baruti, anashauriwa anajenga ghala lake ambapo atanunua baruti ambazo zitamtosha kwa matumizi yake ya mwezi. Itamtosha kwa matumizi yake ya mwezi. Hiyo itamsaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa mgodi wake, na pia atafuata sheria na taratibu ambazo tume ama mamlaka za usimamizi wa baruti zinamtaka kuyafanya. Pia kwenye maonyesho haya tume imepata nafasi ya kufanya mawasilisho ya usalama na afya migodini. Mawasilisho hayo yamefanywa kwa wachimbaji wadogo, wameelezewa juu ya vihatarishi na jinsi ya kuvitambua vihatarishi vinavyoweza kusababisha ajali, ambazo ajali mwisho wa siku zimekuwa sasa ni chanzo kikubwa cha kudhoofisha uchimbaji hapa nchini, na wachimbaji wadogo wamekuwa ni wahanga wakubwa kwenye masuala ya uchimbaji huo kwa sababu tu ya kukosa elimu ya uchimbaji salama. Na leo sisi kama tume tumepata fursa ya kuwapa hiyo elimu, na kwa kifupi kweli elimu wameipokea na wameielewa. Kwa hiyo tukiwa tunatoa hiyo elimu, tumebahatika kukutana na mchimbaji mmoja kutoka Geita, Bwana Christopher Kadeo, ambao yeye ana miaka 40 akifanya uchimbaji. Toka ameanza uchimbaji hajawahi kupata ajali. Kwa hiyo kama tume sisi tunampongeza na tunawashauri na wachimbaji wengine waige au waende wakajifunze kwa Christopher Kadeo, yeye amewezaje kuwa na uchimbaji zaidi ya miaka 40 bila kuwa na ajali kwenye mgodi wake.
Asante. Kwa majina naitwa Christopher Kadeo, ni mchimbaji wa madini ya dhahabu wa kumiliki leseni takribani miaka 40 iliyopita. Siri ya mafanikio ni nini? Haya hii ninayohitaji. Kwanza, nimekuwa nikishiriki katika mafunzo mbalimbali, aidha kutoka kwa maafisa madini au kwenye taasisi mbalimbali. Haya yaliyokuwa yakizungumzwa kwenye semina ya leo ni yale mapitio ambayo yako mimi kichwani mwangu. Lazima unapokuwa unasimamia uchimbaji Lazima pawe na vikao mbalimbali vya wafanyakazi asubuhi na jioni, kwa sababu asubuhi inatoka shift nyingine na inaingia shift nyingine. Hali kadhalika inapofika jioni inatoka shift nyingine na inaingia nyingine. Kwa hiyo lazima mfanye vikao vya pamoja kuambizana nini kilichokuwa kinafanyika chini ya ardhi. Lakini tukirudi kwenye usalama, usalama sio mgodini tu. Usalama ni mpaka nyumbani kwa mfanyakazi. Neno usalama mgodini alipeleke nyumbani kwake. Atakapotoka nyumbani kwake kuna usalama na kazi atakuja kuzifanya akiwa salama. Tume ya madini nawaambia wasiishie kutoa leseni, kumpa Mr. Kadeo leseni peke yake. Waishie kutoa elimu ya uchimbaji. Na uchimbaji si uchimbaji wa kukusanya maduhuli, uchimbaji wa usalama migodini.